Haleluya. Kusema ukweli, leo mambo yamekuwa ni moto. Unajua kuna wakati unafika unakuwa hujisikii kabisa hata kuhubiri kuambia watu ukweli, lakini kuna andiko linalonitia nguvu linalosema uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Sasa nitaenda kuchukua tu nafasi pasipo kupoteza, nitaenda tu kutumia hii nafasi kuambia watu kuhusiana na huu ukweli wa Yesu Kristo ambao kiukweli kiuhalisia watu wanapaswa kuufahamu, wanapaswa kuujua. Nitaenda tu kuzungumza nao kwa sababu sina jinsi. Sio sina jinsi. Hii kitu nimepewa hii kazi ya kuifanya, inabidi tu niifanye na niitimize. Yesu Kristo nisaidie, kwa maana wewe Bwana ndio unawafahamu watoto wako, nitumie sasa na mapenzi yako. Nitimize kile unachotaka nikitimize, nisitamke vile ninavyotaka kutamka, bali nitamke vile upendavyo wewe mwenyewe Yesu Kristo. Haleluya. Ninakutukuza wewe Bwana. Haleluya. Haleluya. Utukufu na nguvu ni wa kwako. Watanzania, Yesu Kristo anakuja. Watanzania, Yesu Kristo anakuja. Ipo siku atakuja katika nyakati tusizozijua sisi. Mimi na wewe ndugu yangu tutashuhudia kwa macho yetu. Neno la Mungu linasema ya kwamba siku ile Yesu Kristo atakapokuja, mimi na wewe iwe katika uhai wetu tuko hai, tutashuhudia yule Yesu akionekana katika anga. Nafahamu vyema kwa namna gani, salama. Nafahamu kwa namna gani vitabu vyote vya imani vinavyoongoza nchi ya Tanzania vinavyosema. Neno la Mungu linalosema kwenye Biblia linasema ipo siku mwana wa Adam atakuja hapa duniani kuchukua walio wa kwake. Ninafahamu vyema pia katika Qur'ani inasema Isa mwana wa Mariam atarejea. Ninafahamu vyema vitabu vyetu wote tunavyovitumia vinasema kuhusiana na huyu Yesu. Ndugu yangu, anayekupenda atakwambia ukweli. Anayekupenda atakuelewesha yaliyo ya msingi ufuate. Yule anayekwambia twende tukavute sigara, tukanywe pombe, twende tukatumie bange kwa wanawake, nakwambia kwa upendo, yule ndugu yetu hataweza kukusaidia. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Mungu anakupenda. Ndio maana anatumia watu, ni ana madhumuni kukuelewesha, kukuambia yaliyo mapenzi ya Mungu. Ipo siku ndugu yangu, ipo siku ndugu yangu, kama sio katika sanda, nakwambia ukweli, jeneza litakuhusu siku ile itakapofika. Ndugu yangu, nakwambia, kama hautakuwa umetengeneza mwenendo wako, kama hautakuwa umetengeneza maisha yako, maneno haya utayakumbuka. Maneno haya ambayo kijana huyu anakueleza kwa upendo, anaona asione haya kwa watu, utayakumbuka. Wakati huo mahala pale paitwapo Jehanamu, mahala pale paitwapo kuzimu, kutakapokuwa mahala pako ambapo utakapotulia. Anayekupenda ndugu yangu atakwambia ukweli. Mimi nakwambia njia pekee ni Yesu Kristo. Pasipo huyu Yesu Kristo hakuna njia nyingine ya kwenda pale paitwapo mbinguni. Haleluya. Well, so far nimeweza kukutana na mtu ambaye ameanza kuninyanyuka, kunibeza na kuzunguka na kuzungumza maneno ya kutosha. Sema tu nimejaribu tu kutumia sauti yangu kum overlook. So taendelea tu mpaka kieleweke. Mpaka Yesu Kristo atukuzwe. Mtanzania jiandae, kwa maana Yesu Kristo anakuja. Mtanzania jiandae, kwa maana Yesu Kristo anakuja. Yule Yesu unayesikia habari zake kwenye maredio, yule Yesu unayesikia katika ma TV, yule Yesu unayehubiriwa mpaka watu wengine tunatembea mitaani, Ipo siku ndugu yangu atakuja, amesema. Atakuja lini? Amesema siku ile haijulikani, lakini siku ile ninafahamu vyema kwa ndugu zangu Waislamu mnasema Isa atarejea, na kweli hata Biblia inasema hivyo, mwana wa Adamu anarejea. Ndugu yangu, atakukuta katika hali gani? Yaweza kuwa unaona ni kitu chepesi kuambiwa Yesu atakuja. Vipi kuhusu mauti yako ndugu yangu? Nakwambia Yesu Kristo ndiye njia yako pekee ya wewe kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Anayekupenda, anayekujali atakwambia yaliyo mapenzi ya Mungu. Yule ambaye anasimama kukwambia vitu vya kukupotosha na Mwenyezi Mungu, huyo ndugu yangu hakutakii mema. Mkazi wa Morogoro, naisikia sauti hii, ninakwambia Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anakuja. Yaweza kuwa ndugu yangu wewe unamuita Isa, sawa, muite Isa, lakini anakuja. Atakukuta katika hali gani mpendwa? Unadhani ya kwamba yule Mungu aliyekupa pumzi leo anakubaliana na matendo ambayo yako kinyume naye? Hakika hapana. Unaposikia sauti hii, hii iwe kengele ya kukuambia ugeuke. Tengeneza mwenendo wako kabla mauti haijafika. Tengeneza mwenendo wako kabla muda ule haujafika, kwa sababu nakwambia mpendwa, wapo watu wengi wanatamani uzima uliokuwa nao. Wapo watu wengi wametamani kuwa na hali nzuri kama ya kwako, lakini leo hii wamepelekwa kule kola, wengine wamefungwa sanda, wengine wamewekwa kwenye majeneza. Ndugu yangu, wakati huu unapata fursa hii ya kusikia hili neno, mpokee Yesu kabla hujachelewa. Anakwambia, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo. Ni tatizo gani ndugu yangu ambalo kwako leo unahisi Mungu atashindwa kulitatua? Ni mara ngapi umesikia ushuhuda ya kwamba jina la Yesu Kristo lina nguvu? Ni wangapi umesikia wameponywa kwa hili jina la Yesu Kristo? Hata kwako pia mpendwa, kwa kumpokea huyu Yesu Kristo, siku ile itakapofika, ndugu yangu, utashangaa uponyaji unaopokea. Ikiwa leo utajinyenyekeza na kujishusha na kumwitia huyu Yesu, atatatua changamoto yako leo. Usiwe na ugumu wa moyo wako mpendwa, usiufanye mgumu moyo wako. Wakati huu unasikia ujumbe huu, tambua ya kwamba Yesu Kristo anatumia watu wake kukuambia muda umefika, muda wa kugeuka umefika. Mkazi wa Morogoro, geuka. Ipo siku zitafika watumishi wa Mungu kama hivi hautowasikia. Kuna nyakati zinafika, serikali ya Tanzania itaamuru watu wote wanyamaze kimya. Kama hivi ninakuhubiriwa, mtanikamata na kunifunga. Wakati huu ambao una mamlaka, una uwezo, una uhuru wa kusikia, tengeneza mwenendo wako. Hata kama una shida, Yesu anakuambia njoo, njoo kwangu mwanangu, njoo kwangu mwanangu, nitakusaidia, nitakuwezesha, nitakuinua. Yesu Kristo anasubiri wewe ufanye maamuzi yaliyo sahihi kabla haujachelewa. Haleluya. Heri jamani, barikiwe na Bwana. Haleluya. Kijana mwenzangu, heri kabisa. Haleluya. Wewe ni Mungu tena ni Bwana tena ni mwenye uweza. Haleluya. Mtanzania, Yesu Kristo anarejea. Mtanzania, Yesu Kristo anarejea. Jiandae kabla siku ile haijafika.
Habari zenu ndugu zangu.
Salama mpendwa.
Heri, heri kabisa.
Heri bwana.
Bani. Ndugu yangu mpendwa, Yesu Kristo anarejea kwa makaka. Poa. Ndugu yangu jiandae, kwa maana ndugu zangu, lile neno la Mungu lisemalo ipo siku Isa atarejea, na kweli anarejea. Ndugu yangu unayesoma neno la Mungu linalosema mwana wa Adamu atarejea, hakika atarejea. Leo hii wakati una fursa ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi ya kumpokea huyu Yesu Kristo aliyepoteza uhai wake kwa ajili yako, ninakuambia ndugu yangu mpendwa, Yesu Kristo anakuambia fursa unayo leo. Ndugu yangu, Mungu ambaye anakupenda, aliyekupatia biashara, yule Mungu aliyekupenda, aliyekupatia afya, leo hii unasikia ujumbe huu, upo katika mazingira haya, iwe unapita, unafanya biashara, Mungu anakuambia Yesu Kristo ndiye njia pekee. Yesu Kristo ndiye njia yako pekee ya kwenda mahala pale wewe unapopaita mbinguni, unapopaita wewe ahera, unapopaweta wewe peponi. Mungu anakuambia njia pekee ni Yesu Kristo. Yupo yule aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako. Nakwambia mpendwa, matendo yako yote utakayoweza kuyatenda hapa duniani hayataweza kufidia wewe kuingia mbinguni pasipo kumpokea huyu Yesu. Haijalishi ni mangapi uliyoyatenda, haijalishi ni mangapi uliyoyafanya, ikiwa hauna huyu Yesu, hata kama ungefanya maombi, hata kama ungepiga dua miaka na miaka, ninakwambia siku ile itafika, katika sanda utawekwa na katika jeneza unaweza ukaingizwa, lakini utashangaa unasimama mbele za Mungu mwenye haki, anakuambia mwanangu, umefeli, mwanangu, umeshindwa, mwanangu, nilikutumia watu wakuambie, niliwatuma watu kwenye maredio wakuambie ya kwamba Yesu Kristo nilimtoa kwa ajili yako. Nikwambie ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Na wewe ndugu yangu, leo hii ndio fursa yako. Leo hii Mwenyezi Mungu anakuita katika upendo wake. Leo hii Mwenyezi Mungu anakuambia mwanangu, njoo kabla haujachelewa. Yesu Kristo ndiye njia. Yesu Kristo ndiye njia ya uzima na milele. Pasipo yeye, ndugu yangu, mahala pale paitwapo mbinguni itakuwa ni vigumu kuingia. Haleluya. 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 Wakazi wa Morogoro, Yesu Kristo anarejea hivi karibuni. Wakazi wa Morogoro, Yesu Kristo anarejea hivi karibuni. Yule Yesu Kristo unayesikia habari zake, yule Yesu Kristo ambaye umekuwa ukiambiwa kwenye maredio na matv, Yesu Kristo anarejea na atakuja kuwafuata watu wote waliompokea. Yesu anakupa fursa leo ya kurekebisha mwenendo wako kabla ile siku haijafika. Amesema siku ile Yesu Kristo atakapokuja, wawili watakuwa pamoja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako anakuambia mwanangu, njoo. Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako anakuambia mwanangu, njoo. Naona anavyozidi kuhubiri ndivyo watu wanavyozidi kupiga honi. Haya Bwana. Haleluya. Bwana, sogee kidogo.
Haleluya. Tizifa kale mariasha kale magiosa. Laida basaya kale mariato. Elisa nchede patali kale. Isije kale magioto. Sinjede basali kale. Ishe kale. Mtanzania, Yesu Kristo anakuja hivi karibuni. Watanzania, Yesu Kristo anakuja hivi karibuni. Yule Yesu unaisikia habari zake kwenye redio, yule Yesu unaisikia habari zake kwenye matv, ninakwambia mpendwa, anakuja. Ninafahamu vyema vitabu vya neno la Mungu ambao Watanzania tunatumia vinasema ya kwamba yule Yesu mhukumu atakuja. Ndugu zangu Waislamu, mnayesema kwamba anaitwa Isa, sawa. Qur'ani yenyewe inawaambia Isa atarejea. Nyinyi mnaosoma Biblia, neno la Mungu linasema mwana wa Adamu atarejea. Na kwako nawe uliza atakuja lini? Amesema atakuja kama mwizi. Hakuna mtu ajuaye mwizi atakuja ni siku gani. Yaweza kuwa hata leo itakuwa ni siku ya Yesu Kristo kurejea, lakini unaweza ukachukulia kwa uwepesi. Nikuulize swali ndugu yangu, je, unafahamu mauti itakushika siku gani? Unafahamu siku gani mauti itakapokushika? Tengeneza mwenendo wako leo, kwa maana Mungu anakupa fursa ya kusikia neno lake. Mungu anatumia watu wake wanapita barabarani kama hivi, tunakwambia rekebisha mwenendo wako kabla haujachelewa. Kuna mahali panaitwa mbinguni na kuna mahali panaitwa jehanamu ya moto. Unapaswa kuchagua mahali unapotaka kwenda. Je, ndugu yangu, mahala pale unapoitwa kuzimu ndipo mahali unapotaka kwenda? Hakika ninakwambia, yaweza kuwa leo hii unachukulia wepesi neno la Mungu kwa sababu ya uzima na afya uliyokuwa nayo. Siku ile kwenye jeneza au katika sanda utakapowekwa, utakumbuka maneno ya Mungu. Lakini leo Mungu anakuambia geuka mwanangu, geuka mwanangu, kabla haujachelewa. Ipo siku itafika, Mungu aliye mbinguni atakuja kuwachukua watu wake, nao utashangaa ukiangalia mbinguni, ukiangalia. Haleluya. Asante. Watanzania, Yesu Kristo anarejea hivi karibuni. Na yule Yesu uliyekuwa ukitangaziwa kwenye maredio, yule uliyekuwa ukitangaziwa kwenye matv, yule wengine tunaotembea, mnaotuona tunapoteza akili, ipo siku ndugu yangu, Qur'ani inakuambia Isa atarejea. Biblia inakuambia mwana wa Adamu anarejea. Siku ile utaangalia angani, utaona wateule wanaondoka, waliompokea Yesu Kristo na kuamini kweli alikufa kwa ajili yao. Leo hii wakati una uzima, wakati leo hii una amani, wakati leo hii una biashara yako, unafanya kazi zako, ninakwambia mpokee Yesu Kristo. Siku zile zitakapokuja, yule Yesu Kristo ndugu yangu, utashangaa anakuja kama vile mtu ambaye anakwenda kuibiwa. Hamna mtu anayefahamu mwizi atakuja lini. Hakuna mtu anayefahamu mwizi atakuja lini. Ndivyo alivyosema. Siku ile wawili watakuwa sehemu moja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Ewe mkazi wa Morogoro, Mtanzania unaisikia sauti hii, mpokee Yesu Kristo. Achana na dhambi, achana na matendo maovu, kwa maana yule Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako anawatetea wale wote waliompokea na kuishi katika utakatifu. Ndugu yangu mpendwa, mpokee huyu Yesu kabla haujachelewa. Haleluya.
Haleluya. Sifa na utukufu ni za kwako. Ewe mkazi wa Morogoro unayesikia sauti hii, Yesu Kristo anarejea hivi karibuni, ndugu yangu. Yule Yesu unayesikia habari zake anakuambia njoo kwangu, unaelemewa na mizigo. Una tatizo gani ambalo ashindwa kulisaidia kwako? Ni wangapi uliosikia wameponywa kwa hili jina la Yesu Kristo? Ni wangapi uliosikia wametatuliwa matatizo yao kwa hili jina la Yesu Kristo? Ni wangapi uliosikia wamepata msaada kwa ajili ya hili jina la Yesu Kristo? Yule Yesu Kristo ambaye amekufa, alikufa kwa ajili yako ili mradi akapate kukutatulia changamoto zako na shida zako. Lakini Yesu Kristo anakusubiria wewe. Na kuuliza tena, ni wangapi uliosikia wameponywa kwa jina hili la Yesu Kristo? Ni wangapi uliosikia wametatuliwa matatizo lao kwa ajili ya hili jina la Yesu Kristo? Ni tatizo gani uliokuwa nalo leo ndugu yangu? Ni shida gani uliokuwa nayo leo ndugu yangu? Ninakwambia katika neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo. Yesu Kristo anakwambia njoo kwangu unaelemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Yule Yesu aliyekufa msalabani alikufa kwa ajili yako. Shida yako, tatizo lako, Yesu Kristo anakwambia ni dogo sana kwake, lakini anasubiria wewe ufanye maamuzi ya kumuita. Anasubiria wewe ufanye maamuzi ya kumuita na kuishi katika huo utakatifu. Ipo siku ndugu yangu, yule Yesu unayesikia habari zake, utakuja kushangaa Yesu Kristo anaonekana angani. Heri kaka, poa. Salama kabisa. Ndugu yangu, ipo siku zile habari ulizokuwa ukizisikia kwa watumishi kadha wa kadha ya kwamba Yesu Kristo anarejea, Yesu Kristo anarejea. Ipo siku ndugu yangu utashuhudia kwa macho yako angani akitokea katika utukufu wake. Neno la Mungu linasema siku ile mwana Adamu atakapokuja, wawili watakuwa sehemu moja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, ninafahamu vyema neno linasema siku itakuja Isa mwana wa Adamu atarejea, kama vile Qur'ani inavyosema Isa atarejea. Hata Biblia inasema hivyo. Ufanye nini ndugu yangu? Ninakwambia tubu kabla hujachelewa. Tengeneza mwenendo wako kabla haujachelewa. Yaweza kuwa hautoweza kushuhudia hii siku ile Yesu atakapokuja, lakini mauti inaweza ikakukuta njiani. Tengeneza mwenendo wako Mtanzania, tengeneza mwenendo wako Mtanzania kabla wakati haujafika, kabla muda haujafika. Kwa maana nakwambia ukweli, siku ya hukumu matendo yako hayatahesabiwa kwa chochote kama hautompokea huyu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Hakika ni majuto na majonzi yatakayotawala wale wote ambao watakaoshindwa kumpokea huyu Yesu kwa wakati. Ndugu zangu, sauti yangu hapa imekata, naona itakuwa vyema nikamalizia kwa hapo. Haleluya, sifa na utukufu ni kwake Yesu Kristo. Amen.